Maisha ya huyo mpendwa. Bwana asifiwe. Kitabu inanena kwamba jiepushe na maovu ya kila namna. Hapa Biblia imejumuisha, unajua kwamba kunayo mambo kadha wa kadha ambayo unaweza kuyatenda na ikakuwa ni chukizo mbele za Bwana. Bwana atukuzwe. Unapomdhalilisha Bwana ni makosa, ni maovu. Unapokuwa na tamaa mbaya kwa kitu fulani ni mambo mabaya, ni dhambi. Unapokuwa na kiburi ni maovu. Hata ukimtania mwenzako mabaya bado ni maovu. Ndiposa Biblia ikanena kwamba jiepushe na maovu ya kila namna, kwamba wacha Mungu anaposimama akaone kwamba hakika ninaye mtoto wangu. Jinsi alivyomtazama Ayubu, alivyomtazama Ibrahimu, akasema kwamba najivunia kuwa na huyu, najivunia kuwa na dada fulani katika kanisa la Mlolongo. Haleluya. Biblia inanena kwamba tukaweze kujiepusha na maovu ya kila namna. Uliza jirani yako, umewahi mtendea jirani yako maovu? Haleluya. Kuna watu wanalia kwa sababu yako. Kuna watu wanatoa machozi kwa sababu ya wewe. Kuna taifa linalia kwa sababu ya yale uliyoyatenda. Bwana asifiwe. Kuna maangamizi yanatendeka katika ndoa kwa sababu ya maovu ambayo tumeyatenda. Lakini siku ya leo Bwana anasema kwamba unaponirudia mimi Baba yako wa mbinguni nitakubali. Tumetenda wengine kwa kujua, tukisema it was just a joke. Bwana asifiwe. Pasipo kujua umeleta jeraha na kidonda katika maisha ya mpendwa. Bwana tukuzwe. Na tumefanya maovu kadha wa kadha, wiki linaanza linaisha tukiwa tunaenenda katika maovu. Mwaka unaisha, tunasema tunabadilika, unainua mikono, lakini bado tunatenda maovu. Bwana tukuzwe. Wacha tukaweze kuona ni nani huyu katika Biblia aliweza kuwa anatamani kutendea mwingine maovu na ni nini kili happen. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Esther 7:1-10. Esther 7:1-10. Tuone kweli ukitenda maovu utabarikiwa, ukitenda maovu utainuliwa, ukitenda maovu utakuja kufanikiwa katika kazi yako ile ya uovu ambao unaitenda. Biblia inanena kwamba katika kitabu cha Esther 7 mstari wa kwanza inanena kwamba basi mfalme na Hamani wakaenda kula chakula pamoja na Malkia Esther. Hii ni wakati ambapo Hamani alikuwa ameweza kupanga mtego kwa ajili ya Esther na Mordekai. Bwana tukuzwe. Na Wayahudi wote ambao walikuwa katika mji huo. Nimeanza na mstari wa 7, lakini ukisoma kule nyuma utaweza kupata taswira mzuri. Nataka nikuletee tu kitu kidogo, utukufu hadi utukufu, glory to glory. Inanena kwamba basi mfalme na Hamani wakaenda kula chakula pamoja na Malkia Esther. Wakati Esther aliposikia kwamba Hamani ameweza kupanga maovu katika maisha yake na hata katika maisha ya Wayahudi, akapanga karamu kuu yake pamoja na mfalme na Hamani. Ndipo mstari wa kwanza inaanza ikinena kwamba mfalme na Hamani wakaenda kula chakula pamoja na Malkia Esther. Walipokuwa wakinywa mvinyo katika siku ya pili, mfalme akauliza tena Malkia Esther, ni nini haja yako? Utapewa. Ombi lako ni nini? Hata nusu ya ufalme utapewa. Aliona kwamba malkia alikuwa anateseka. Bibi yake alikuwa hana amani katika moyo wake. Bibi yake alikuwa anadhulumiwa na mtu anaitwa Hamani.
Alikuwa anampangia maovu, hakuwa na furaha katika maisha yake tena. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Malkia akawa anakadhabika sana, akiwa na huzuni, akiwa ananyong'onyea ndani ya moyo, akinena kwamba hakika kama nitapewa kibali mbele ya mfalme nikanene haya ninayo, na tukaweza kupokea hiki kibali. Wacha Mungu atukuzwe. Bwana atukuzwe. Ndipo Biblia ikanena kwamba siku ya pili wakiwa wanakunywa, mfalme akauliza tena, ni nini inakusumbua Malkia? Hata kama ni nusu ya ufalme huu nitakupa mimi. Ilikuwa ni jambo kubwa sana, kwa sababu mfalme alikuwa ameliekelea muhuri kwamba na ikaweze kutendeka vile mlivyosema. Kwa hivyo haikuwa tu ni rahisi, hata kama alikuwa ni bibi ya mfalme. Halikuwa ni jambo la kuamkia ukasema kwamba hivi ndivyo ilivyo. Hapana. Esta aliweza kunyenyekea, aliweza kutafuta Mungu, aliweza kutafuta uso wa Bwana na akaomba mpaka mfalme akakosa usingizi. Tunaambiwa kwamba usiku akiwa anapekua katika vitabu, ndipo akakutana na Mordekai, jinsi alivyomtendea, kwamba walikuwa wamepanga njama auawe, lakini Mordekai akamnusuru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona hapa Esta akiwa katika moyo wake hana amani kwa sababu ya kile alichopangiwa na mtezi wake. Ambia jirani, kumbe watezi wako katikati yetu. Kumbe adui ni wao, tunakaa na wao. Leo hii unakaa na huyu, unaona kwamba ni jirani yangu mwema, unasema kwamba hata yeye hawezi akafanya kitu kama hichi, hawezi akatenda unyama, lakini kumbe ni yeye ndiye anakuchimba. Akisimama mbele yako anakutolea tabasamu, lakini akiwa nyuma yako anachokifanya ni unyama. Bwana asifiwe. Hamani alipokuwa akifanya haya alikuwa miongoni mwa wao. Hawakujua kwamba anaweza fanya kitu kama hicho. Mfalme hakusema kwamba hata ni huyu ndiye atafanya kitu kama hiki. Alikuwa na yeye. Bwana asifiwe. Watu unaokaa na wao, watu unaotembea na wao, wanaweza kuinua ama akaweza kushusha. Bwana atukuzwe. Watu unaokaa na wao wanaweza aidha kufanya ukabarikiwe ama ukalaaniwe. Watu unaokaa na wao wanaweza aidha fanya ndoa yako inuliwe ama ikaweza kubomoka. Hamani alivyokuwa anafanya haya, hata mfalme hakuweza kutarajia kwamba itatendeka. Mstari wa 3 inasema kwamba kisha Malkia Esta akajibu, kama nimepata kibali kwako, e mfalme, tena kama inapendeza utukufu wako, nijalie maisha yangu, hii ndiyo haja yangu. Pia uokoe watu wangu, hili ndilo ombi langu. Bwana asifiwe. Ambia jirani, ombi lako ya siku ya leo, acha Mungu akaweze kuokoa na watu wako. Kuna mitego ambayo watu wameweza kupanga kwa ajili ya familia yako. Kuna mitego ambayo watu wameweza kupanga kwa ajili ya huduma yako. Kuna mitego ambayo wamepanga kwa ajili ya ndoa yako. Lakini siku ya leo nataka nikwambie kwamba kwa ajili ya Mungu ambaye tunamwabudu, hiyo mitego inaenda kutekuga katika jina la Yesu. Inaenda kuporomoka, inaenda kushindwa katika maisha yetu. Tunaenda kupata ushindi. Malkia akasema kwamba ombi langu ni kwamba ukaweza kuyaokoa maisha yangu na hata maisha ya watu wangu. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni ombi lake kwamba hata unaponikumbuka mimi usiwasahau na watu wangu.
Ikiwa mfalme aliweza kutekeleza, aliweza kutenda sawasawa na vile alivyoomba, Mungu wetu ni nani asitutendee? Wamekupangia kaburi mwaka huu kwamba usione mwaka kesho. Wamekupangia magonjwa katika ndoa yako kwamba usiwe na amani hata siku moja. Wamekupangia kushindwa katika kazi yako kwamba hata usifanikiwe. Lakini siku ya leo nakutangazia kwamba unaye Mungu aliye hai ambaye anatenda kwa wazi na anafanya jambo katika maisha yako. Bwana asifiwe. Tunaona kwamba japokuwa alikuwa ni malkia tu, japokuwa kifo kilikuwa mbele yake, japokuwa walikuwa wameona kwamba hawezi akaendelea tena, lakini Mungu aliye hai, Mungu aliye mbinguni akasema kwamba utaishi tena. Haleluya. Nataka nikwambie kwamba utaishi tena. Katika maisha yako utaishi tena. Katika ndoa yako utaishi tena. Maisha ya watoto wako yatanawiri. Utakuwa na afya katika jina la Yesu Kristo. Kazi yako itanawiri in the name of Jesus. Esther aliweza kuinuliwa tena. Japokuwa walitaka kumrudisha chini, walitaka kumuondolea uhai, Mungu akanena kwamba nitakuinua mtumishi wangu. Akamuinua mara ya pili. Bwana tukuzwe. Hata kama wanakupangia nini, hata kama wameenda wapi, Mungu anayo uwezo wa kutenda. Bwana asifiwe. Mstari wa 4 inanena kwamba kwa kuwa mimi na watu wangu tumeuzwa kwa kuangamizwa, kuchinjwa na kuharibiwa.
Alikuwa amevaa dress ya black na.
Kama tungalikuwa tumeuzwa tu kwa watumwa wa kiume na wa kike, ningalinyamaza kimya, kwa sababu shida kama hii isingalitosha kukusumbua mfalme. Esther akanena kwamba ikiwa tu kama tungeenda katika hali ya utumwa, tungepelekwa katika nchi nyingine kwa ajili ya kuwatumikia wale, singekuja nikaweza kusumbua mfalme kwa jambo dogo kama hili, kwa sababu tumeshapitia. Lakini lililokuwa linanisumbua sana ni kuondoa uhai wangu. Leo hii ni nini nakusumbua siku ya leo? Unaona kwamba imekuwa ni kinga sana. Ni jambo gani ambalo unaona kwamba hata ukisimama mbele ya Mungu anaona hakika mtoto wangu ninayo sababu ya kusimama kwenye nafasi nikakupigania? Ni jambo gani hilo ambalo unaona kwamba Mungu anaweza kuingilia kati? Mungu yupo tayari kutenda kwa ajili yako. Inanena kwamba kwa kuwa mimi na watu wangu, mstari wa 5 inanena kwamba mfalme Ahasuero akamuuliza Malkia Esther, ni nani huyu? Yuko wapi mtu huyu aliyedhubutu kufanya jambo kama hili? Ndipo mfalme akamuuliza Esther kwamba ni nani huyu na anapatikana katika mji upi na ni nini ambacho ameweza kuipanga kwa ajili ya maisha yako? Bwana tukuzwe. Ndipo Esther akanena kwamba mtesi na adui ni huyu mwovu Hamani. Hamani alifadhaika mbele ya mfalme na malikia. Ambia jirani, watesi watakuja kufadhaika mbele yako, watakuja kuaibika kwa sababu ya baraka ambazo Mungu atakupa. Wamekupangia mengi mwaka huu, wamenena mengi mwaka huu, lakini haitaweza kufaulu katika maisha yako, haitafaulu katika huduma yako, haitafaulu katika biashara unazozifanya. Mfalme akainuka kwa ghadhabu, akaacha mvinyo wake, akaenda kwenye bustani ya jumba la kifalme. Lakini Hamani akitambua kwamba mfalme ameshaamua hatima yake, alibaki nyuma kumsihi Malkia Esther aokoe maisha yake. Kumbe sasa tena adui wanakuja watuombe Mungu akaokoe. Haleluya.
Inafurahisha sana. Alikupangia ukufe. Tena anakuja anasema, dada, hey, kwangu ndo kubaya. Haoni kwako ukikufa sasa. Anasema nisaidie, niombee. Tunaona kwamba Hamani sasa akakuja kwa Esther akasema kwamba sioni namna ya kuishi hapa, sioni namna ya kuendelea, sioni namna ya kufuzu, sioni namna ya kuishi tena mimi. Mimi kwisha. Ikiwa mfalme ameshaamua, mimi nimeisha. Kwamba ukaniombee nafasi kwake, kwamba nikaweze kuishi tena. Lakini akipanga alikuwa na nia kwamba akaweze kuinuliwa. Shetani akipanga anafurahia kwamba akatawale. Jirani akikupangia maovu anaona kwamba ukifaulu atashindwa. Jamani, tuwatagie mazuri. Tusiwe watu wa nia mbaya. Kama anatenda jema tumsaidie, usikasirike. Tusikuwe na wivu. Bwana tukuzwe. Wacha tusaidiane tukaweze kuinuana. Kwa sababu tunapochimba lile kaburi ni sisi tunaingia ndani, si yule unachimbia. Hamani alipotengeneza mahali pa kumhangika Mordekai, hakujua kwamba itakuwa ni siku wakeuze hiyo ikae kwake. Haleluya. Mfalme alipokadhabishwa, alipoacha mvinyo, akaangalia kwenye ukuta, na Esther akasema kwamba si mimi sina kitu kingine, ikiwa ni wewe ulipanga, mimi sitakuokoa tena. Haleluya. Esther hakumuokoa. Kwa hivyo unaweza dhani atakuokoa, huenda asikuokoe, utakufa peke yako. Kwamba niombee tu ruhusa tafadhali, hatakuokoa huenda. Akijua Esther alikuja akajua kwamba ni Hamani ndiye alikuwa amempangia hii njama. Wacha tukaweze kuwa waaminifu hata mahali petu pa kazi tunaofanya na wao, wacha tukaweze kuwa waaminifu, tukasimame kwenye kweli na neno la Bwana, naye Mungu ataweza kutubariki. Kwa sababu wakati tunapokuwa na wivu, wakati tunapotenda maovu, tunapopanga maovu katika maisha ya wao, hata Mungu anaona kutuinua inakuwa ni ngumu. Bwana tukuzwe. Ndiposa maisha yetu itabakia tu hivyo, mwaka nenda mwaka rudi. Unaona kwamba unalojaribu kulifanya halifaulu kwa sababu ya nia ambayo tuko nayo kwa ajili ya watu wengine. Bwana tukuzwe. Lakini ikiwa tutaweza tutabadilisha mitazamo ambayo tunafanya kwa wengine, Mungu ako tayari kwa ajili ya kutuinua, ako tayari kwa ajili ya kutubariki, ako tayari kwa ajili ya kututendea mema. Bwana tukuzwe. Mara mfalme aliporudi kutoka bustani ya jumba la kifalme na kuja kwenye ukumbi wa karamu, Hamani alikuwa akijitupa juu ya kiti mahali ambapo Esther alikuwa akiegemea. Mfalme akasema kwa nguvu, je, utamdhalilisha malkia hata huku nyumbani akiwa pamoja nami? Mara neno lilipotoka kinywani mwa mfalme, walifunga uso wa Hamani. Bwana tukuzwe. Kwamba wewe ni nani mpaka unaingia katika nyumba yangu, unataka kumdunisha malkia, unamweka katika nafasi ya chini, unaona kwamba hawezi akaishi tena, unaona kwamba hawezi akafaulu. Wewe ni nani na ni nini kilikufanya ukafikiria kama hiyo? Bwana atukuzwe. Mfalme akauliza, ulikuwa na nia gani? Haukujua ni nani unaongelea, haukujua ni nini unakifanya. Akamuuliza kwamba walipoona mfalme akianena maneno kama hayo, waliweza kumfunika uso wake. Akisha Habona, mmoja wa watoashi wanaomtumikia mfalme, akasema, mahali pa kuangika watu penye urefu wa mita 22 pako nyumbani mwa Hamani. Alikuwa ametengeneza kwa ajili ya Mordekai, ambaye alizungumza ili kumsaidia mfalme. Mfalme akasema, mwangikeni juu yake. Kwa hiyo wakamtundika Hamani mahali alipo ameandaa Kwa ajili ya Mordekai ndipo ghadhabu ya mfalme ikatulia. Bwana atukuzwe. Hapo ndipo mfalme akasema, "Bwana, hey, nimepumzika." Pia mfalme kumbe ilikuwa inamsumbua na wengine. Kuna kitu tunaweza kukifanya Mungu akaweza kutotulia katika maisha yetu. Akasema, "Ni lini nitatendea mtoto wangu aache kuhangaika? Ni lini nitabariki ndoa yake iache kuhangaika? Ni lini nitainua ukoo wake uache kuhangaika, ukazame?" Kumbe kuna jambo ambalo linaweza sababishwa hata katika ufalme wa mbinguni ukakosa kuwa na utulivu. Mpaka utatendewa haki yako, ndipo kutakuwa na utulivu. Mfalme alipofanya hivyo, alipoamrisha aangikwe, ndipo akapata amani. Bwana atukuzwe. Hata na wewe, mpaka utakapoinuliwa, mpaka utapata amani, mpaka utapata ndoa mzuri, mpaka utapata furaha, ndipo kutaweza kutulia. Bwana atukuzwe. Bure hakutakuwa na amani. Mungu hatachoka tena. Mungu hatanyamaza, atapigana pamoja na wewe. Bwana atukuzwe. Wanaoteta na wewe, Mungu atateta na wao. Mungu atukuzwe. Sitaki nikule masaa mingi, leo ni siku nzuri sana. Sitaki niharibu. Si umesikia? Si umesikia? Leo ni siku mzuri. Sitaki kuharibu. Haleluya. Haleluya. Wacha kutendea mwenzako maovu. Usimtanie mwenzako maovu. Usikuwe mtu wa kuleta shida katika maisha ya watu wengine. Usikuwe ni mtu wa kuleta chuki katika maisha ya wengine. Usikuwe ni mtu wa kudhalilisha watu katika maisha yao. Tusimame kwa miguu yetu. Naye Mungu ataweza kutubariki. Tunapoenda imba wimbo huu, tafakari ndani ya moyo wako, tafakari katika maisha yako, ni wapi ambapo umeweza kufanya makosa, ni wapi ambapo umeweza kuenda lakini